Kwaresma ni kipindi cha maandalizi, utakaso, tafakari na uongofu wa kiroho, ambapo Wakristo na waamini wote hufunga na kutubu kama vile Yesu alivyofanya jangwani kabla ya kuachiliwa kwake kwa maisha ya umma. Na mwanzo wa Kwaresma huanza kwa alama ya Jumatano ya Majivu na kumalizika kwa mkesha wa Pasaka au Jumapili ya Ufufuo, ikiwa na lengo la kujiandaa kiroho kumpokea Mwenyezi Mungu maishani kwa kila amwaminie kwa kuungama dhambi zake. Hiki kikiwa ni kipindi cha siku 40 kabla ya sherehe kuu ya Ukristo na ufufuo wa Yesu Kristo ambayo huadhimishwa Jumapili ya Pasaka. Leo tarehe 22 mwezi wa pili mwaka 2023 ni siku ya kwanza ya Kwaresma kwa mwaka huu wa 2023. Kwa kuzingatia hilo, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kupitia ukurasa wake wa Instagram amewatakia Wakristo wote Kwaresma njema, akiandika kwa kusema: nawatakia Kwaresma njema Wakristo wote katika hija hii ya kiroho mnayoianza leo kwa Jumatano ya Majivu. Endeleeni kuiombea nchi yetu na dunia nzima amani na upendo. Majivu katika paji la uso yawakumbushe ubinadamu wenu na kumrudia Mwenyezi Mungu, mkiomba ulinzi wake kwetu sote. Na hivyo ndivyo alivyoandika Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia ukurasa wake wa Instagram. Endelea kufuatilia Uhondo TV kwa taarifa mbalimbali.